Asante sana. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 8 2023 tumekuwa na kikao kizuri sana hapa kwenye ofisi yetu ya katibu mkuu mkoani Arusha, na ninafurahi kwamba wajumbe wameweza kuonyesha itikio. Katibu wetu wa mkoa wa Arusha Sheikh Ayubu, Bibi Fatuma Abebe mweka hazina mkoa, lakini pia Askofu Dr. Julius Laizer mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Arusha, Bi Farida Maseneka mjumbe mkoa, lakini pia mjumbe kwenye idara ya habari, lakini pia katibu wetu wa wilaya ya Arusha na wengine ambao tumekuwa pamoja nao katika mkutano wetu wa siku ya leo. Lengo kubwa la mkutano wetu wa leo ni namna ya kuhamasisha jumuiya yetu ya maridhiano hasa katika mkoa wa Arusha na sio mkoa wa Arusha tu, katika kanda ya kaskazini, kuona kwamba jumuiya ya maridhiano tunafika viwango vile ambavyo mwenyekiti taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, katibu mkuu mwenyewe pamoja na sekretarieti yetu, kamati kuu, tunakusudia kuona kwamba viwango ambavyo tunataka jumuiya ya maridhiano ifikie. Jumuiya ya maridhiano tuna viwango ambavyo tunakusudia kufikia. Hatukusudii tu kufanya kazi kama chombo fulani cha dini moja. Tunakusudia kufanya kazi kwa viwango vya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, kwa chombo ambacho kinaweza kikawapa matumaini wa Tanzania, chombo ambacho kinaweza kikaipa matumaini pia serikali yetu katika masuala ya amani. Lakini leo tumezungumza, nimetambulisha idara ambazo Jumuiya ya Maridhiano sasa tumeziunda. Tumekuwa na idara ambazo hizo idara ndio itapaisha jumuiya yetu ya maridhiano kwa kwenye viwango. Idara ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji, idara ya habari, mahusiano na uenezi, idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili, idara ya mazingira na maendeleo, idara ya vijana, idara ya mambo ya dini, idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa, idara ya utamaduni, utalii na michezo. Hizo idara tunazikusudia ziwe pana, ziwe pana katika mikoa, ziwe pana katika wilaya, ili kuhakikisha kwamba jumuiya yetu ya maridhiano inakuwa na mashiko mazuri. Lakini kubwa zaidi pia, kikao chetu cha leo tumekusudia kuzungumza juu ya kuwa na semina, maandalizi ya semina ambayo itafanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Arusha tarehe 31 ya mwezi huu wa 8. Mkoa wetu wa Arusha umepewa heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano ambao utajumuisha wenye viti wa mikoa na makatibu wa mikoa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Semina hiyo inakusudiwa kuwa semina elekezi. Tungelipenda kuona wenye viti wetu wa mikoa na makatibu wetu wa mikoa wanafanya kazi kwa kufuata maelekezi. Hivi karibuni alitokeza mtu mmoja ambaye alitumia jina la kwamba ni kiongozi wa dini, lakini pia akatumia jina la kwamba yeye ni mwenyekiti wa kamati za amani. Sasa huyo akazungumza yale aliyoyazungumza kuhusu mkataba huu wa uwekezaji wa bandari. Akazungumza katika lugha idhaniwayo kwamba ni mtu wetu, lakini sio mtu wetu. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tuwe na semina elekezi ya kutoa elekezi kwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano katika nafasi mbalimbali juu ya uboreshaji wa utendaji wao. Tungelipenda kuona viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano wanapozungumza, wanazungumza lugha ambayo ina utashi wa amani katika Tanzania. Mkristo akiongea aongee katika lugha staarabu ambayo Muislamu ataisikiliza na kuvutiwa nayo. Muislamu akiongea aongee katika lugha ambayo ina staha, ambayo Mkristo akisikiliza itakuwa na staha. Kiongozi wa mila na desturi akizungumza azungumze katika lugha ambayo ina staha kwa Muislamu na Mkristo, pamoja na tofauti zetu ambazo tunazo.
Na ambazo tutaendelea kuwa nazo, lakini tunaweza tukawa na lugha staha ya kuzungumza juu ya imani ya kila mmoja na juu ya yale tuyaminio. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niseme kwamba semina yetu ya viongozi wa mikoa na wenye viti na makatibu itakuwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 mkoani Arusha, na tunawakaribisha na tunajiandaa kufanya mapokezi ambayo yatakuwa na maana. Asanteni sana.
Nimefurahi leo tumekuwa na kikao kizuri na katibu wetu mkuu wa taifa. Tumeongelea mambo mengi kuhusu kuiboresha maridhiano. Tumeongelea kuhusu kuwafikia wananchi ili tuwaeleze maridhiano. Maridhiano nia yake na serikali yetu tukufu ili kuzidi kuendeleza amani kwenye nchi yetu. Sisi jukumu letu ni kuwafata wananchi wetu wote wa dini zote na kuwahamasisha wajiunge na jumuiya maridhiano kwa sisi kusaidiana na serikali yetu. Serikali yetu inataka amani, serikali yetu ni amani, Mwenyezi Mungu ni amani, na sisi tunataka amani. Amani hii hatuwezi kuipata bila kushirikiana sisi wote.
Na kwa leo hii tulikuwa na kikao chetu na pamoja na katibu mkuu wa Maridhiano Taifa, Baba Askofu Maasa, hapa katika ofisi yake mpya. Na leo tumezungumzia mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza ilikuwa ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiboresha jumuiya yetu ya maridhiano katika mkoa wetu wa Arusha na taifa kwa ujumla, na jinsi ambavyo tunaweza tukajenga mahusiano hayo kuanzia ngazi ya chini hata taifa. Na tumekuwa na maazimio ya kwamba tutakuwa na kikao chetu cha ndani tarehe hiyo 16 na kuandaa kikao kikubwa au semina kubwa, kongamano kubwa la semina ya viongozi wote wa maridhiano Tanzania itakayofanyika Arusha tarehe 31 mwezi huu wa 8. Natoa wito ya kwamba hebu tuwe na moyo wa kuridhiana juu ya amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania ni tunu ambayo Mungu ameipa nchi. Nchi hii ni nchi ya makimbilio, na mahali pa watu kukimbilia ni mahali pa amani. Naweza kusema ya kwamba twaweza kukoseana, twaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini mawazo hayo hayo tofauti tuyaweze kuyaweka pamoja bila kugombana. Tusigombane kwa sababu ya jambo ambalo mimi nimefanya nikakosea, nirekebishe. Na mimi naomba sana kama kiongozi wa dini tuyafanye hayo kwa kustahiana. Maandiko yanasema ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, ili tuwe na maisha ya kustahiana, maisha ya utulivu, maisha ya amani. Tena waombewe wafalme, waombewe watu wote. Na mimi nasema maridhiano kwa kweli, Mungu ameileta mahususi Tanzania ili tuishi maisha ya kuridhiana. Hata katika makosa yetu turekebishane, tutiane moyo, tutiane nguvu, ili katika hayo baadaye tuwe na nchi ambayo ni mfano kwa dunia nzima.
Tumefurahishwa sana kwa mara ya kwanza tumekaa kwenye ofisi yetu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Arusha. Tangu ianze maridhiano hatujawahi kukaa kwenye ofisi yetu na tukaimiliki. Leo ni furaha ya pekee na hisi kama vile sikukuu. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuliyozungumza kwenye kikao hiki ni amani ya Tanzania yetu. Tunakusudia tarehe 16, Mungu akituweka salama, tutakuwa na kikao cha muhimu kuwafahamisha wale watu wengine ambao vijana, waandishi wa habari na watu wengine. Na si hivyo tu, tarehe 30 pia semina elekezi itakuwepo ili watu kila mmoja akae nafasi yake. Kwa maana hiyo tunatoa shukurani za dhati Tanzania kuwa ni nchi ya amani. Na amani, ukiona amani unaweza kwenda kanisani, Unaweza kwenda msikitini, unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo natoa wito kwamba kila yeyote tuwe pamoja, ni watu wa maridhiano. Maridhiano ni kuvumiliana. Kila moja ana dini yake, kila moja ana muono wake, lakini kuvumiliana baadhi ya mambo mengine. Asante sana, shukrani.